Dawati.
Kwenye dawati kweli.
Lakini kubwa zaidi ilikuwa ni kuvalishwa pete kama unakumbuka, na ile pete ikaja story ya kuibiwa. Leo tunataka tujikumbushe kujua iliibiwa katika mazingira yapi, naona eh? Lakini la pili pia kutaka kujua gharama ya ile pete Nandy, wakati tunaendelea pia, kwa sababu kuna mambo mengi ambayo nataka kujua, kwa sababu mpaka leo hii tunazungumza live hatuioni pete kwenye kidole.
Na kweli hajavaa.
Husna.
Ah, sio hiyo. Ah, hiyo ya urembo kabisa hiyo.
Ah, okay.
Mambo yenu.
Well, okay. Pete ilipotea ni kweli. Na ilipotea wakati tulipokuwa tumesafiri, tulikuwa tuko katika kampeni.
Yeah.
Nakumbuka ilikuwa ni Tanga. Sasa unajua mambo yetu yale ya shangwe nini. Kwa hiyo wakati ule wa kuondoka, tunakuwaga tunaondoka na kijiji ile unapita katikati mashabiki katika mazingira ya kutatanisha akanivua. Yaani nimefeel kama nimevuliwa pete, lakini sasa kwa haraka haraka kufikiria sikufikiria. Nilipofika kwenye gari ndo naangalia hivi naona sina pete.
Ilikuwa inakupwaya hiyo Nandy.
Yeah. Haijanipwaya.
Ah.
Ilikuwa tena ilikuwa ni pwaya kabisa. Ilikuwa inanikamata lakini si unajua.
Watu wataalamu.
Eka eka.
Na unakumbuka labda pengine ilikuwa ya gharama ya shilingi ngapi?
Kiukweli unajua mnunuaji ndo anajua na mtu akikuvalisha pete huwezi kumuuliza gharama ni shilingi ngapi, lakini ni pete yenye gharama kiukweli. Yeah.
Na pengine mvalishaji sasa ulipompa taarifa kwamba bwana pete imepotea, mapokeo yake yalikuwa vipi?
Hakutaka kulizungumzia kwa muda huo kwa sababu nilikuwa katika situation ya kulia. Kwa muda huo nilikuwa nimeibiwa pete, muda huo huo mbwa wangu kafa, yani nilikuwa kama nina vitu vingi kwa muda huo. Kwa hiyo nilivyomwambia akanabembeleza tu kwamba nyamaza nini, subiri nishughulikie masuala ya mbwa kuchukuliwa nini, kwa sababu alikuwa amefariki mbwa nyumbani, alafu tutaongea.
Sawa.
Kumbe moyoni mwake alikuwa hajaichukulia vizuri.
Sawa.
Nilivyorudi ndo ugomvi ukaanza, yani pete inaibiwaje? Kama ulikuwa unajua vitu vyote hivyo kwa nini usingevua uweke pembeni umalize show na vitu kama hivyo. So akagoma, kama mnavyoniona sina pete mpaka sasa hivi.
Kwa hiyo mpango uko vipi wa kuvalishwa nyingine huko?
Nasubiria sijui.
Hujui kama utavalishwa ama la.
Kwani ile inapopotea kwenye kuvaa nyingine mpaka zoezi tena lije lile lile, haiwezekani ukanunua dukani tu ukavaa tena
No, I think kwa sababu hata yeye mwenyewe aliambiwa kwamba ile ilikuwa wazazi hamna, upande wake upande wangu. Kwa hiyo kama nahisi kwa sababu sikutaka kulizungumzia alikuwa amemind. Nahisi anasubiria muda mwafaka ule wa mahari kabisa na ile.
ili akivalisha kuwe kuna taratibu zote.
Yes.
Kwa hiyo wakati mwingine matatizo ni heri pia.
Yeah.
Na mahari lini tutarajia? Oh.
Sijui kiukweli.
Ah.
Sijui, yeah.
Husna, tukichana taarifa hii ya pete, kama unakumbuka pia kulishawahi kutokea story kwamba kabla ya Nandy huyu kupata umaarufu alishawahi kutoka kuwa na mahusiano na MC maarufu tu hapa hapa mjini. Dawatini nilitembea sana kwenye zilizokiki.
Alikiki Nandy.
Alikiki sana. Ambako MC yule sasa hivi ana ndoa yake na maisha yake. Ushanielewa eh?
Kwani si useme tu pilipili?
Wewe sasa.
Kwa sababu ukisema MC tu,
Wewe sasa Wewe.
Ndio huyo alitrend naye?
habari ndio hiyo nilikuwa naifahamu mimi.
Ndio ulikuwa unajua?
Okay.
Sasa yeye anikosoe kwamba sio. Kwa nini sasa una Jose Mara moto au baridi?
Okay.
Hataki vuguvugu.
Moto baridi.
Achague moja.
Una neno lolote labda la kumwambia akiwa katika maisha yake ya ndoa kwa sasa hivi?
Nikiongea inaweza kwanza, cha kwanza sija confirm hilo swala.
Yeah.
No comment.
Okay.
Yeah.
Cha pili, mimi mwenyewe natarajia.